Kama Tifu TV. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
Kwa kushirikiana na uongozi wa mashirika ya utangazaji ya umma Kusini mwa Afrika SABA kwa maandalizi mazuri yaliyofanikisha mkutano huu hapa Zanzibar. Mkurugenzi mkuu wa TBC ameeleza hapa mambo mbalimbali yaliyojadiliwa na nchi wanachama tangu jana hadi leo, na hali kadhalika pia Rais wa SABA naye ametudokezea mengine ya ziada. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu umeshirikisha wanachama wa SABA kutoka nchi zote 16 za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, na mataifa mengine rafiki, wakiwemo wataalamu na wadau wa sekta ya utangazaji, habari na mawasiliano. Katika mkutano huu, washiriki wamepata nafasi ya kubadilishana uzoefu kuhusu mabadiliko ya sekta na hatua nchi wanachama zilipofikia, pamoja na umuhimu wa ushirikiano kwa wadau wote katika kutimiza majukumu ya vyombo vya utangazaji vya umma na sekta ya habari kwa ujumla, hususan namna sekta ya habari inapaswa kubadilika ili kwenda sambamba na mabadiliko ya kasi ya sayansi na teknolojia katika sekta hii duniani kote. Mheshimiwa mgeni rasmi, washiriki wa mkutano huu pia walipata nafasi ya kusikiliza hotuba ya ufunguzi wa mkutano iliyotolewa na Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, jana asubuhi tarehe 10 Oktoba 2023, ambayo ndani yake imewakumbusha pia wajibu wao na umuhimu wa kuongeza ubunifu na nyenzo sahihi zitakazowezesha mashirika haya kufikia mapinduzi ya uchumi wa kidijiti.
Niseme tu kwamba mkutano huu umefanikiwa, umekuwa na mafanikio makubwa, na hili silizungumzimie kwa sababu kwamba TBC tumeshirikiana na SABA kuandaa, lakini ukweli ni kwamba wao wenyewe wamesema nyakati tofauti katika mkutano, lakini tulivyokutana hata nje wakati wa mapumziko wanazungumza wazi kabisa kwamba umefanikiwa. Kwanza tumejitahidi kuhakikisha kwamba unaanza vizuri kwa wakati, na nitumie fursa hii nimshukuru sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ambaye alikuwa mgeni rasmi, amekuja kwa wakati na shughuli ikaenda vizuri sana kama ilivyopangwa. Na baada ya hapo tumeendesha shughuli yetu kwa kuzingatia muda. Zimewasilishwa mada kadhaa muhimu sana kuhusu matumizi ya TEHAMA katika kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vya habari hivi vya kuna neno huwa wanaviita siku hizi vile vya asili vya mwanzo, vya teknolojia ya mwanzo kabisa kama magazeti, redio, televisheni, kwamba vinawezaje kuendelea kuwepo na vikafanya shughuli zake kwa ufanisi wakati imekuja mitandao ya kijamii au vyombo vya mitandao ya kijamii ambavyo watu zaidi na zaidi wanaelekea huko, wanapata taarifa huko, na taarifa siku hizi zinatolewa wakati huo huo inatokea, yupo mtu kwenye tukio inatolewa. Tofauti na zamani ambapo sisi mnakaa mpaka usiku saa 2 ndio mseme sasa hii ni taarifa ya habari. Kwa hiyo hayo mambo ndio tumejadili hapa, na tulikuwa na wataalamu kutoka nchi mbalimbali zingine nje ya Afrika ambao wanashughulika na masuala ya teknolojia ya TEHAMA, wengine wanashughulika na uandaaji wa maudhui na wengine wanashughulika na usafirishaji wa maudhui kupitia njia mbalimbali. Siku hizi kuna usafirishaji wa maudhui kupitia kwenye internet, usafirishaji wa maudhui kupitia hii njia wanaita DTT ya ardhini, ya minara ya ardhini, lakini kuna usafirishaji wa maudhui kupitia kwenye satellite, na yote hayo tumeangalia. Lakini kuna dhana nzima, kwa mfano ukichukulia TVZ, ZBC ni television ya kwanza katika maeneo yetu huku, nchi zetu huku, ya kwanza ya rangi. Kwa hiyo wana maudhui ya siku nyingi tokea ilivyoanzishwa, ambayo kusema kweli vijana wengi wanaweza kaibuka leo wanasema Zanzibar hiki Zanzibar kile, lakini yapo maudhui ambayo wakiyaona watashangaa kwamba kumbe Zanzibar ilikuwa hivi miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo ni vizuri na sisi tukatumia teknolojia hiyo ya sasa ya majukwaa ya mitandao, mifumo ya mitandao, tukahakikisha wananchi wanaweza wakatufikia, wakafikia maudhui yale, kwa sababu ni urithi wao.
ili wakajua historia yao. Kwa hiyo yote ni katika dhamira ya kutaka kuendeleza ule umoja ambao watu wengine wanachukulia kirahisi rahisi tu. Na wakati mwingine mimi naweza nikasikiliza watu wanazungumza kwa mfano kuhusu muungano wetu, wanafanya mizaha, nashangaa kwamba kuna kitu Tanzania ambacho watu wengine wanaweza kujifunza. Na ndio maana nilivyoomba mimi kwamba tuje kufanyia mkutano huu wa saba hapa Zanzibar, nilikuwa na maana yangu. Mimi nikiwa kwenye mikutano yetu kule nazungumza sana masuala ya umajumui, masuala ya utangamano, masuala ya kushirikiana kama Waafrika, na nikataka waje hapa. Wakija hapa Zanzibar itawakumbusha kwamba Zanzibar ilikuwa ni nchi kabisa, ina mamlaka yake, kila kitu na nini, lakini bado Zanzibar ilikubali bila kusita, ikaungana na Tanganyika. Tumeunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo leo muungano wetu una nguvu kwelikweli na unazidi kuimarika.
Serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda nizipongeze na kuzishukuru taasisi zote ambazo zimechangia kufanikisha mkutano huu uliofanyika katika siku tatu. Ni matumaini yangu kuwa udhamini wenu umeongezea uwezo wa waandaaji wa mkutano huu muhimu katika sekta ya utangazaji kuwa na mafanikio makubwa tuliyoyaona. Ndugu washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana washiriki pamoja na watoa mada mbalimbali katika mkutano huu mkuu wa 30 wa mwaka wa Umoja wa Vyombo vya Utangazaji vya Umma Kusini mwa Afrika SABA na mkutano wa saba uliojadili nafasi ya TEHAMA na mchango wake katika ukuaji wa uchumi wa kidijitali katika mataifa ya Afrika kwa maendeleo endelevu. Ndugu washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mkutano huu umekuwa na mafanikio makubwa yanayohusu ukuaji wa teknolojia ya habari katika vyombo vya habari vya umma. Kama tunavyofahamu, TEHAMA ni nyenzo muhimu katika ukuaji wa uchumi wa kidijitali. Sekta ya utangazaji haiwezi kubaki nyuma katika suala zima la mabadiliko ya kidijitali na maendeleo ya TEHAMA duniani. Serikali ikiwa ndio msimamizi mkuu wa sera na mipango katika sekta ya habari itahakikisha tunafikia malengo ya mapinduzi ya ukuaji wa uchumi wa kidijitali nchini mwetu. Vyombo vya habari vina jukumu la kusukuma ajenda ya mabadiliko ya teknolojia ambayo imekuwa ikisisitizwa katika mikutano hii ya saba kwa kipindi cha miaka 7 sasa. Sekta ya habari ni nguzo muhimu katika ukuaji wa uchumi, uhifadhi wa mila na tamaduni wa wananchi wa Afrika. Jitihada za makusudi ni muhimu zifanyike kupitia vyombo vyetu vya utangazaji vya umma vyenye jukumu la kuyatekeleza hayo kwa ufanisi wa hali ya juu. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimejulishwa kuwa katika mkutano huu uliofanyika kwa siku tatu, baadhi ya mada zilizojadiliwa ni pamoja na habari za uongo na uzushi katika upashanaji wa habari kidijitali, kuhakikisha upatikanaji wa maudhui ya vyombo vya habari vya umma kupitia mifumo ya kidijitali na vyombo vya habari vinavyoweza kunufaika na maudhui ya nje ya nchi zao. Hizo ndio mada zilizozungumzwa hapa. Niwaombe sasa washiriki wote kuhakikisha kuwa maudhui yaliyojadiliwa na mkutano huu yanawekwa katika utekelezaji wa vyombo vyetu vya habari vya umma kwa kuzingatia mitizamo ya kujenga jamii yenye uwezo wa kujitambua na kujivunia Uafrika wao. Kwa kutambua umuhimu wa vyombo vya habari vya umma, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari itahakikisha inasimamia kwa ukaribu utekelezaji wa vyombo vyote muhimu, utekelezaji wa mambo yote muhimu ya kuiwezesha TBC kutimiza majukumu yake ya utangazaji kwa umma. Na hapa nilitamani kuona sio TBC tu lakini na ZBC pia. Serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari itahakikisha kuwa maazimio ya mkutano huu yanatekelezwa ipasavyo kama ilivyoazimiwa na wajumbe wa mkutano huu. Wito wangu kwa viongozi na wakuu wa vyombo vya utangazaji walioshiriki mkutano huu wahakikishe kwamba masuala yote tuliyojadili yanatekelezwa ipasavyo kwa maendeleo ya nchi zetu za Afrika. Ndugu washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nachukua fursa hii kuwashukuru tena wote kwa kushiriki wenu katika mkutano huu muhimu wa Sekta ya habari hapa Zanzibar. Sisi kama wizara tumefurahi sana kwa uamuzi wa uongozi wa SABA kwa kuchagua mkutano huu kufanyika Zanzibar. Nafikiri Mheshimiwa Rais jana itakuwa kasema juu ya hili. Niwatakie kila laheri kwa wale wote waliotoka nje ya Zanzibar na Tanzania. Safari njema mnaporejea nchini mwenu. Karibuni tena Zanzibar wakati mwingine. Pia niwasihi mtumie fursa hii ya kuwepo hapa Zanzibar kufanya utalii wa kisiwa kilichozungukwa na fukwe nzuri sana, lakini pia ni kisiwa ambacho kina manukato ya marashi ya karafuu. Karibuni sana Zanzibar, tunafurahia.
Tukiwa kama Tifu TV. Tifu TV tupo kijamii zaidi.